Basi wana zawadi kwa Sister Tibenda Vestina kwa kuwa mlezi wao kwa muda mrefu, na leo wanampongeza, amechaguliwa kuwa kiongozi. Mkabidhi kwanza zawadi yenu. Asante. Tunda la kanisa hilo, tunda la kanisa hilo, tunda la kanisa hilo, tunda la kanisa hilo. Tunda la kanisa hilo, tunda la kanisa hilo, tunda la kanisa hilo. Shukrani sana, shukrani sana. Hiyo ni zawadi kutoka kwa WAWATA parokia ya Boko. Sasa inafuata zawadi kutoka walei wa Karmeli. Nafikiri bila shaka kama sijakosea. Karibu. Shukrani. Wakati wanaimba mama mama, nikaanza kusema kwa sauti mimi wananiimba tu. Ila nikakumbuka kumbe hata kanisa linaitwa mama. Tumsifu Yesu Kristo. Nipende kumkaribisha askofu hapa mbele awakabidhi hawa wafuatao zawadi. Hawa wafuatao zawadi ya askofu ya watu. Mtanipatia mimi afu nitaipeleka. Itafika. Tumsifu Yesu Kristo. Hapa kuna kwanza dereva wa askofu na yule sister wa askofu aje hapa mbele. Hiyo hawa upaswa kuwapa stress hawa, wasije kumuendesha askofu. Na vyombo vya habari nasikia kuna MuPhilip, kuna Radio Maria, alafu kuna Jugo Media, mje hapa mbele.
Tumsifu Yesu Kristo. Itifaki ikiwa imezingatiwa, kwanza ni wapongeze masista wa Karmeli kwa kazi kubwa mlioifanya ya kumaliza mkutano wenu. Hongereni sana. Niwapongeze vile vile viongozi wapya, maanake watu wanasema hongera na pole, lakini pole haipo sana kwa sababu majukumu wanayopata si ya kwao, ni ya Yesu mwenyewe. Kasehemu kao wanako kafanya ni kwa nguvu ya Mungu mwenyewe. Sehemu nyingine anamalizia yeye mwenyewe mwenye mali. Kwa hiyo nadhani wasiwe na hofu wala nini kwamba watafanya nini na nini, hakuna. Wewe unasikiliza tu hivi leo naambiwa nini nifanye nini, basi sikiliza kwa makini, kwa tafakari, atakuelekeza na utayaweza yote.
Na vile vile hata wanashirika ni wanashirika kwa sababu ya nadhiri hizo, na ndio maana kuna utaratibu huo, lazima waonyeshe ushirikiano. Hiyo ninasema ni lazima kwa sababu wameingia huko tayari. Kwa hiyo nawapongeza na vile vile nawaombea. Mungu aendelee kuwabariki. Najua kwamba amesema baada ya miaka 3 tutaonana hapa. Kufungua tutakuwa wote wengi, na wakati wa kufunga tunaomba tuwaone tena ninyi, ili muendelee kutimiza yale majukumu ambayo hamjamalizia kwa kipindi kilichoisha. Kwa ushirikiano, kwa kufanya kazi pamoja, mtaweza na mtafikisha yale malengo ambayo ni muhimu. Niwapongeze vile vile wale ambao wako unovisi. Sijajua malezi yao yanakwendaje, lakini ni wanovisi wale jamaa. Kwa hiyo hongereni kwa malezi. Wanovisi ninyi. Nilikuwa naangalia neno novice. Unaweza ukalichanganua sasa no vice. Yaani hamna kitu yani kibaya, mko vizuri, no vice. Mko vizuri. Kwa hiyo tunawapongeza. Asanteni sana kwaya kwa kuimba, kwa kuinjilisha hapa. Hongereni sana. Watoto nyie hongera eh. Sura zenu zinafanana na masista Karmeli, sio? Kesho na kesho kutwa utakuta ninyi ni masista, si ndio hivi jamani? Au? Aha. WAWATA, asanteni sana kwa zawadi hiyo kubwa. Baba Paroka atafanya niwe na kila mara nakuja kuja hapa. Maana ni surprise kwa kweli, hata sikutegemea. Lakini naona nyinyi mliweza kuona hilo, mimi sikuona kabisa, lakini asanteni sana, Mungu awabariki. Basi niwapongeze vile vile waandishi wanahabari, basi hongereni kwa kuinjilisha na hasa kwa kuhabarisha haya mambo matakatifu ili watu wote wajue tunafanya nini hapa Boko hapa. Nawashukuru sana. Sina mengi ya kuongea, lakini mjue nina majukumu mengi. Msinishangae nasema jamani muendelee, wapo hao jamaa wataniwakilisha hapa. Nina majukumu mengi weekend hii, nikijidai kwamba tunaangaliana usoni tunacheka, nitayafeli. Kwa hiyo lazima baada ya kumaliza hapa niondoke mara moja. Sijisikie vibaya, lakini mjue kwamba majukumu haya ni muhimu. Tumemaliza jukumu muhimu, hilo lingine la kumalizia tu ni la kijamii ambalo wataniwakilisha kina baba hapa. Baba, najua nilikuwa nikiangalia jina lako Eli ni Mungu. Sasa Eli aona, Eli aona. Si aliyeona Mungu mimi sijui. Hongera kwa majukumu ndugu yangu. Umemwona Mungu huyo. Alafu naitwa David, mfalme wa pili wa Israeli. Hongera sana. Tunakutakia kila la heri huko Nairobi. Bila shaka unatuwakilisha vizuri tu huko, ndio maana unafanya makuu haya mpaka unaitwa hapa kuweza kuwezesha yaliyofanyika. Tunakushukuru kwa yote. Baba Paroka anaendelea kuwa baba. Kwa hiyo masista nadhani hamtaogopa. Yupo baba yenu hapa. Mkisema tunataka tusali leo kwa ndani, sasa we andaa vizuri baba Paroka, andaa vizuri, tungependa tuwe na misa ya maalum jioni. Atajipanga, atafanya. Sasa jamani, na mnaelekea kwenye jubilei, mko ndani tayari. Sasa kwa nini mnasema tarehe 1 mnafungua? Ni kumbe ni jubilei ya masista, sio ya ile jubilei ya shirika. Yote ni mema tu. Maana tuko katika jubilei ni ya shirika, lakini tuko katika jubilei mwaka mtakatifu vile vile, na tukijua kwamba tumaini halitahayarishi mahujaji wa matumaini. Sisi tuendelee kumwomba Mungu.
Tutaendelea kuonana. Basi tuendelee kuombeana na tuliombee jimbo letu. Ni changa lakini tunataka likimbie. Unajua sisi binadamu ni wadhaifu, ndio maana unapozaliwa unachukua karibu mwaka mzima ndio unaweza kutembea. Lakini wanyama anazaliwa siku hiyo anaanza kukimbia. Liwe jimbo letu liwe kama mnyama anayezaliwa na kimbia mara moja. Kwa hiyo tuliombee. Na watakia yote mema, basi tuweze kubariki sasa sanamu hii. Na najua mama mkuu na halmashauri wake huyu watakuwa wanarudi Roma. Bila shaka wamewasubiri kwa muda huu, lakini walijua mnachokifanya hapa, na baadaye mtakaporudi basi nawatakia safari njema na utume mwema huko Roma, na kila la heri. Tutaonana Mungu akipenda, na shangaa tu tuko Roma. Tuna yote mema. Kwa waelewa, si mmejionea jamani? Wakati tulikuwa tunalelewa tunaangalia sana mbele, hivi nitakuwa, nitakuwa, nitakuwa. Hii shauku ni nzuri sana. Ukiona unaanza kukosa shauku, jue kwamba kuna kitu si sawa. Kila mara uwe na shauku. Napenda yani na mimi ningekuwa na mimi na mimi na mimi. Tafikia tu. Sawa eh? Sio mkakata tamaa njiani. Na mijamaa ambayo ni mivuvi ambayo inavua watu bila ridhaa dunia hii. Angalia, muangalie humu ndani, sawa eh? Msidanganyike. Ukiangalia huko maisha si rahisi hivyo. Ukiona watu wanacheka huko nje, ujue kwamba wanacheka, wewe hujaona huko ndani huko walivyo. Mara kila mara unaangalia shamba la mwenzako unajua kwamba ni zuri zaidi kuliko langu, lakini kwa ujumla hujui mateso anayoyapitia. Kwa simama pale ulipo kwa msimamo wako, sawa eh? Nawatakia yote mema. Ningependa mfikie wote ninyi. Tuone mmefika Lushoto ambako ametoka Sister Cecilia huko. Bila shaka ataweka mwingine, si ni yeye mwenyewe, mimi sijui. Anajua yeye mwenyewe. Lakini nafika pale mara mnapofunga nadhiri mtanialika eh? Asante. Sasa tunabariki sanamu hiyo kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Msaada wetu kwa jina la Bwana. Bwana awe nanyi. Tuombe. E Bwana Mungu, tunakusifu utukufu wako usio na mwisho na tunatambua mema sana. Kabla mwisho wa vitu vyote, na umemchagua Bikira Maria awe mama na mlezi wa mwanao, awe mfano wa kanisa lako, awe mama na mwombezi wa sisi sote kwa mwanao. Yeye ni Eva mpya ambaye kwa njia yake umeturudishia kile ambacho Eva wa kwanza alipoteza. Yeye ni binti Sayuni ambaye katika moyo wake uko mwangwi wa matarajio waliokuwa nayo mababu na matumaini ya Waisraeli. Bikira Maria ni mnyenyekevu wa moyo na mtumishi asiye na makuu, aliyemwamini tu Bwana wake. Mtimilifu wa wakati ulipowadia, alimzaa yeye aliyejua la haki, mwanao Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa mwili alikuwa mama yake, katika nafsi mfuasi wake, na katika mapendo mtumishi wake. Baba, utujalie sisi wanao tunapobariki sanamu yake hii, tufurahie ulinzi wake, na katika hiyo tuone kwa jicho la imani kuwa Maria ni mfano wa utakatifu. Utubariki katika imani, matumaini na mapendo. Tujalie nguvu katika kuyachukua magumu na heshima katika ufukara wa roho. Tujalie jitihada ya kutafuta amani, haki na kueneza upendo wako katika safari yetu ya mahujaji hapa duniani kuendea mji wako wa mbinguni, alipo Bikira Maria akituombea kama mama wala kama malkia.
Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Baraka ya Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na ya Roho Mtakatifu iweze kukaa katika sanamu hii.
Naomba viongozi wapya tupige picha